Yetu anaona hiyo labda ni riziki Mwenyezi Mungu amemwandikia, na kondakta wa daladala anasahau kumdai nauli. Hapana ndugu yangu, hiyo sio riziki ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuandikia, bali huo ni mtihani. Mwenyezi Mungu anataka kukupima imani yako. Je, utafaulu au utafeli? Ndugu yangu muulizaji uliouliza swali hilo, na ndugu zangu watazamaji ambao mnafuatilia na ambao inawezekana hali kama hiyo imewatokea katika maeneo tofauti. Sio lazima iwe ni kwenye daladala tu peke yake, inaweza ikawa ni hotelini, umekula chakula umeshiba, lakini wamesahau kukudai hela, hawajui kama umelipa au hujalipa. Inawezekana ni mtu amedondosha amana yake, umeiokota, badala ya kufuata zile taratibu zinazotakiwa kusema Mwenyezi Mungu amenipa, hii ni ya kwangu. Inawezekana katika njia nyingi kabisa. Kusema kweli, ndugu yangu Muislam, shakhsia ya Muislam inatakiwa iwe ni shakhsia ya Muislam. Yaani wewe jinsi ambavyo umejengeka kwa mujibu wa itikadi yako ndiyo ambayo inatengeneza shakhsia yako wewe kama Muislam. Muislam anaishi hapa katika mgongo wa ardhi kwa kufuata maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mila na desturi za Kiislamu. Uislamu unatufundisha cha halali ni cha halali na cha haramu ni cha haramu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia alhalalu bayyin, halali iko wazi, walharamu bayyin, na haramu iko wazi, wa bainahuma mushtabihatun au mushtabihatun la ya'lamuhunna kathirun minan nas. Na baina ya halali na haramu kuna vitu ambavyo vina utata, watu wengi hawavifahamu. Yani anaona kwamba je, ni halali au sio, sio halali. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia tujiepushe na vitu vyote ambavyo vinaingia katika shubha, vitu ambavyo ni vile mushtabihat. Sasa katika swali lako, halali iko wazi, haramu iko wazi. Hiyo ni haramu. Kuchukua hela hiyo na kuacha ni haramu, wala haingii kwamba ni riziki ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuandikia, kwa sababu sio haki yako. Wewe umeingia, umepata huduma katika Uislamu, mtu ameweka huduma yake ya gari, ametumia gharama, amenunua, amemkabidhi labda mtu asimamie gari lake, amrudishie kwa siku kiasi fulani cha fedha. Yule anahangaika kutafuta riziki yake na watoto wake, apate kile kiwango, amrudishie tajiri yake, na kinachobaki ale yeye na familia yake. Anatafuta riziki yake kwa halali, kwa jasho lake. Amekusahau ndugu yangu kukudai nauli. Wewe kama Muislamu, ile sio haki yako, huwezi kuitumia bure. Ni lazima umwambie konda, umesahau bwana, hii hapa nauli yako shekhe. Sawa eh? Kwa maana ipi? Unajua kwamba unachokifanya ni halali, umetumia huduma ya mtu, lipa. Haya ndiyo mafundisho ya dini tukufu ya Kiislamu. Hii ni biashara ambayo unaifanya, ni biashara ya halali kabisa. Umeridhika, umeingia katika basi, ukiwa unataka kulipa, umesahauliwa, unatakiwa ulipe. Sasa hii ni sehemu yoyote, ni hotelini, ni katika huduma yoyote, umeingia dukani, umefungiwa vitu, wamesahau kukudai, wewe mwenyewe sema konda au ndugu yangu au muuzaji, umesahau kunidai, gharama zako ni hizi hapa, unamlipa. Kwanza unakuwa we mwenyewe umejiridhisha nafsi yako, lakini vile vile umetafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini la tatu ambalo ni muhimu, umetangaza dini yako kwa watu wengine, kwa sababu watu wote watavutika na ile tabia uliyokuwa nayo, na wakikujua kwamba wewe ni Muislamu watajua haya ni mafundisho ya dini yetu tukufu ya Uislamu.
Usiache kutufata kwenye mitandao ya kijamii Africa TV2, Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Africa TV2, mwongozo wa maisha.